Kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza juu ya urejeo wa nyota wao kambini hivi leo pamoja na hali ilivyo kuelekea katika vita inayokuja. Tumezungumza asubuhi hii na afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli ambaye yeye ametueleza haya yafuatayo.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ni nzuri. Vijana leo wanarejea kambini, lakini wataanza na mazoezi ya gym na baada ya hapo watarudi nyumbani, kisha kesho ndo wataingia moja kwa moja kule Avic Town kwa ajili ya kuanza mawindo ya mchezo unaofuata wa ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara. Kila kitu kinakwenda vizuri. Majeruhi Fiston Mayele anaendelea vizuri na atakuwepo mazoezini kwa sababu taarifa ya daktari haijaonyesha kwamba ni miongoni mwa wale ambao watakosa mazoezi kutokana na labda na maumivu ambayo wamekuwa nayo, kwa sababu hali yake inaendelea vizuri na matibabu yake, majeraha yake ilikuwa ni ya kutibiwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya mazoezi ya leo pia makocha ama madaktari watamtathmini vizuri, kisha watatoa ripoti rasmi kwamba anarejea kikosini moja kwa moja au kuna matibabu ya ziada ataendelea nayo, lakini so far anaendelea vizuri sana.
Na wale waliokuwa wagonjwa kiasi cha kukosa mechi iliyopita,
Wale sasa nao tunataraji kwamba leo watarudi, kwa sababu leo timu inapokuwa inakutana kwa ajili ya haya mazoezi ya hapa ya asubuhi, kwa sababu utaratibu ni kwamba tunaposema timu inarejea kambini, maanake wote inabidi warejee, wakutane pamoja, alafu wenye matatizo ndo waseme kwamba huyu hafanyi mazoezi, labda anaendelea kuumwa, huyu hali yake iko hivi. Kwa madaktari watatupa taarifa baadaye, lakini so far kwa sasa hivi tunaamini wote wanarejea mazoezini.
vipi kuhusiana na swala la Abdultwalib Msheri? Malalamiko ya Mtibwa Sugar yamefanyiwa kazi na uongozi wa Young Africans?
Kulikuwa kuna malalamiko,
Kulikuwa kuna malalamiko, inasemekana Young Africans hamjamaliza mzigo ambao mnatakiwa muulipe kwa Mtibwa baada ya kuwauzia Abdultwalib Msheri.
hilo ndo unaniambia saa hizi bwana Mkule.
Kwa hiyo hili wewe haulijui kabisa mezani kwako.
Mimi concentration yangu ilikuwa ni swala moja la kupata pointi 3 kule Mwanza na limefanikiwa, nimerudi na furaha. Tunaendelea kujipanga na mchezo unaokuja. Hayo mengine hayo sikuwa na taarifa nayo, ndio unaniambia acha tuyafanyie kazi, alafu nitarudi kwako kama nitakuwa nimepata majibu yake.
Maana Waswahili wanasema dawa ya deni ni kulipa.
Ni Waswahili wanasema hivyo, na uhalisia ukoje?
Uhalisia ni kwamba nyinyi deni lenu hamjalilipa.
Leo unasema wewe Mkule.
Nasema hivyo kutokana na swala hili kuwepo katika meza yetu kwamba Mtibwa wanalalamika na walilalamika.
Sasa Mtibwa waliwauzia nyinyi mpaka waje kuwalalamikia
Hapana, walilisema hilo kupitia kwetu, na ndio maana tukasema hebu ngoja tufuatilie, maana takriban wiki moja sasa imemalizika.
nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndo debt collectors, nyinyi ndo wadai madeni, kumbushia madeni.
Hapana, hapana, sisi tunawakumbusha tu kwamba dawa ya deni ni kulipa.
Kwa hiyo Mtibwa hawakuweza kuja kwetu sisi mpaka waje kwenu nyinyi, au tulipokuwa tunauziana walikuja kwenu nyinyi tukakubaliana.
Hamshiki simu zao,
Hatushiki simu zao, simu za kwao sisi tutashikaje bwana? Kila mtu anashika simu yake.
hampokei simu zao, hampokei simu zao.
Hatupokee. Sidhani kama kuna ukweli. Sisi viongozi wa Mtibwa tunazungumza nao.
Na mmeshafikia wapi kuhusiana na swala hilo?
Hilo swala mimi nakwambia hivi, concentration yetu ilikuwa huko kwanza. Ndio sasa hivi naingia ofisini, sema mnapiga piga simu asubuhi asubuhi. Yaani unajua vipindi vyenu vya michezo hivi. Hapa nishaamshwa tangu saa 12 asubuhi, mtu anapiga simu, anataka story, mwingine anapiga simu saa 3, saa 4. Yaani vipindi vimepangwa siku nzima, kwa hiyo unajikuta kama hauko makini utajibu simu siku nzima ufanye kazi yako.
Ndio
Kwa hiyo sasa hivi naingia ofisini, nikifika ofisini, alafu kama kuna hilo swala nitaliulizia.
naam.
Alafu tutauliza vizuri kwanza, lilikuja huku, lilishikaje na lilishikaje mpaka tulijibu tunalijibu namna gani. Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu, lakini usiseme kwamba eti kazi yako mimi kujibu simu za waandishi wa habari ni kipengele kidogo sana ya kazi yangu.
Ni sehemu ya kazi yako, lakini
Yes, lakini sio siku nzima.
Kaamua kutupa mbali huku kwa Juma Shaban, naye anakomba moja, anaitumbiza ndani kule.
squad yao leo kambini, na hapana shaka yoyote itakuwa ni kuelekea katika vita yao ijayo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na kukumbusha kwamba Young Africans hawajapoteza mchezo hata mmoja katika ligi kuu ya soka Tanzania bara hadi kufikia sasa. Mkongwe Kumwembe upo.
Nipo.
Lakini swala la deni pia ambalo wanadaiwa Young Africans inaonekana bado wameweka usiri mkubwa sana kwamba
Mtibwa wanasemaje? Usiri unaweza ukawa upande mmoja, wengine wakawa na siri.
ala, hebu tumsikilize Kifaru anasemaje kuhusiana na hili, maana dawa ya deni ni kulipa.
Wadai wanasemaje?
Nimerejea ndani ya mashamba ya miwa na naamini leo nitakuwa na kikao na mwenyekiti na mtendaji mkuu wa Mtibwa Sugar Sport Club kujua hatima swala zima la kuhusiana na mlinda mlango Abdulswamad Busheli, hasa swala la Mtibwa na uongozi wa Yanga kuhusiana na kile ambacho tulikubaliana nacho kwamba tungefanikiwa kupata Januari 30, lakini mpaka Machi 1 ilikuwa bado hakijaeleweka. Lakini hili nadhani nitakaa na watendaji wakuu leo nijue hatima ya Yanga wamejibu namna gani kile ambacho tulikubaliana na Yanga. Nadhani hili nitalijibu jioni ya leo, kesho, kujua nini ambacho kimeendelea juu ya uongozi na klabu ya soka ya Young Africans.
Mmewaandikia barua rasmi ya madai ama namna gani?
Niseme tu hili nitakuwa na majibu baadaye leo, sababu nimerejea toka Mbeya usiku na sina jibu kwa sasa mpaka nitakapokutana na kamati kuu nione kuna nini ambacho kinaendelea juu ya Yanga na Mtibwa Sugar.
Huyo ni Tobias Kifaru Ligalambwike. Majibu yako yamekuwa kama hayo, na mimi pia nikajaribu kufanya udukuzi wangu pia wa ndani kabisa. Bado ni kitendawili kikweli, swala hili la malipo ya Msheli kwa Young Africans iko hivi, wanasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe, ama wakati fulani inabidi ufanye kile ambacho nananili
Ndio. Kuna wakati inabidi umwachie, lakini kuna wakati pia lazima uweze kulifuatilia kuona limefikia wapi, kwa sababu ni jukumu letu. Sasa Bumbuli hapo kwa namna wewe kama nani ungemwambia mimi kama Yusuf Mkule.
Maana alicharuka kidogo Bumbuli, we kama nani? Mi kama mwanahabari ambaye anataka kufuatilia kile kinachoendelea, tulikoishia ndiko ambapo tunaanzia.
Lakini ukimsikiliza Tobias Kifaru anakuambia nitawasili kwenye mashamba ya miwa.
Ameshawasili kwenye mashamba ya miwa na leo anasema ana kikao ili kuweza kujua huo mzigo umeingia au namna gani.
Na hapo angejibu tu bwana, tumepokea mzigo au bado, lakini kuna kikao kwanza wakajadili wayapate ambayo yamejiri, alafu arejee tena kwako Yusuf Mkule.
Na mbali na Kifaru nikawa nimemtafuta mtu wangu mwingine wa karibu sana wa Wakatamiwa wa Mtibwa Sugar.
Ndio.
Bwana, inaonekana bado na yeye ameniambia bwana, pengine leo ndio tunaweza tukapata jibu kamili kwamba huu mzigo jamaa wanasemaje. Lakini tujipe subira, pengine baadaye kwenye mahakama ya michezo tunaweza tukawa na lolote kuhusiana na hili. Lakini wakati haya pia yanaendelea kidogo, kumekuwa na maoni kidogo kutoka kwa baadhi ya watu kuhusiana na swala la asisti katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mpaka hivi sasa inaonekana kidogo mambo sio mazuri sana.
Ya kabisa, mambo si mazuri sana, na hili tumeona tulidonoe ukitaja chanzo cha wenye haki za kuonyesha michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Jana walitoa 10 bora ambao wanaongoza kwa asisti, na ukitazama Tevs Evans kutoka Azam FC yeye ana 4, lakini Fiston Mayele ana 3, Saido ana 3, Faisal Salum kutoka Yanga ana 3, Ngodia huyu kutoka Mbeya City ana 3, Chirwa na Mungo yeye ana 3.
Richardson Ngondia.